Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Nezia Masinde, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi asisitiza serikali kuendelea kusimamia sera bora kudumisha amani. Serikali yawataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya Mpox. Na katika habari za kimataifa, Rais Trump aamuru kufungwa kwa muda kituo cha habari cha VOA. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema uwepo wa sera bora zinazotambua uhuru wa kuabudu kwa dini zote ni jambo linalochangia Tanzania kuendelea kuwa nchi ya amani, hivyo serikali itaendelea kusimamia sera hiyo. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeo.
Akizungumza katika mashindano ya 25 ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa mabara yote duniani yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema uwepo wa mashindano hayo na sera zinazotambua uhuru wa kuabudu kwa dini zote ni jambo ambalo linachangia kuimarisha na kudumisha amani. Aidha, amewataka Waislamu kuendelea kukienzi kitabu kitukufu cha Qur'ani ili kuwa na tabia bora zenye hofu ya Mungu na hatimaye kuendelea kuiwezesha nchi kuwa ni kitovu cha amani na utulivu.
Mashindano haya yamekuja katika kipindi ambacho tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao iliteremshwa ndani yake hii Qur'an. Hivyo basi, ni wasihi Waislamu wenzangu tujitahidi kukisoma kitabu hiki na kukihifadhi, pamoja na kuwashajihisha vijana wetu katika kukihifadhi, kwani kufanya hivyo bila shaka ni mojawapo ya njia ya kukienzi kitabu hiki kitukufu na hatimaye kuweza kupata mashehe na maulama wa baadaye.
Kwa upande wake, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeiri ameipongeza na kuishukuru Al-Hikma Foundation kwa kuandaa mashindano hayo, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwataka wasomaji na wapenzi wa Qur'ani tukufu kuendelea kudumisha amani na utulivu wa nchi.
Ni siku ambayo inajieleza, ambayo kwanza nimpongeze ndugu yangu Sharif Said Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na wenzao wote wa taasisi ya Al-Hikma kwa kazi kubwa hii ambayo wameifanya, na tumeshuhudia miaka yote hiyo kazi kubwa wanaoifanya kwa maslahi ya Waislamu na Tanzania kwa ujumla. Nawapongeza kwa sababu wamenyanyua Uislamu, wamenyanyua Qur'ani, lakini wamepeperusha vile vile bendera ya Tanzania kwenye mataifa mengine huko nje.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Kishki amesema katika kuhakikisha taasisi hiyo inaendelea kuwa karibu na jamii, kwa mwaka huu inatarajia kudhamini ndoa 100 hapa nchini, ndoa 100 nchini Burundi na kupeleka suna watoto wa kiume 1000.
Leo tutakuwa tuna tuzo zilizotukuka. Tuzo namba 1 ni kwa almarhum mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Amekwisha tangulia mbele ya haki, ametenda wema akaondoka zake. Sisi leo tunamkumbuka. Allah iwe sababu ya kumpandisha tena daraja siku ya leo, na hatimaye amfikishe kileleni kabisa daraja la Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Mtume Muhammad. Tuzo hii utaipokea wewe.
Katika mashindano hayo, mshindi wa kwanza ni Ayamuddin Faharuddin kutoka nchini Urusi, na wa pili ni Abdul Muhaimin Muhammad Juma kutoka nchini Libya, na watatu ni Islam Mahmud Muhammad kutoka nchini Misri, wakati wa nne ni Saleh Muhammad kutoka Amerika ya Kusini, na mshindi wa tano ni Kasim Ayub kutoka Tanzania Bara.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo.
Kufuatia kuthibitishwa kwa uwepo wa wagonjwa wawili wenye maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Mpox nchini, serikali imewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na kukabiliana na maambukizi mapya ya mlipuko wa ugonjwa huo. Kwa taarifa zaidi tuungane na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Wito huu wa serikali kwa wananchi umetolewa na waziri mwenye dhamana ya afya nchini Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama akiwa mkoani Ruvuma. Amesema hadi sasa nchini kuna visa viwili vilivyothibitishwa vya watu kupoteza maisha kutokana na ugonjwa wa Mpox, ambao watu hao walithibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo kwa taarifa iliyotolewa na serikali tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka huu, ambapo Waziri Mhagama amesema kwa sasa kuna wagonjwa wawili nchini waliothibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa Mpox. Hivyo amewataka wananchi kuchukua tahadhari na kufuata miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya ili kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa Mpox nchini.
Magonjwa haya na sisi kama taifa tunazungukwa na mataifa mengine, hatuwezi kubaki kama kisiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita kupitia Wizara yangu ya Afya tumeendelea kujidhatiti kuhakikisha tunapambana pia na magonjwa haya. Tulithibitisha tarehe hiyo 9 kwamba nchi yetu ina wagonjwa wa Mpox wawili kwa kuzingatia uchunguzi huo wa kimaabara. Niendelee kusisitiza kwamba ni lazima kwa sasa kila mmoja wetu ajitahidi kufuatilia maelekezo ya Wizara ya Afya, maelekezo ya wataalamu, ikiwemo kuchukua hatua za haraka sana pale ambapo unaona una dalili za ugonjwa huu. Sisi kama Wizara ya Afya tutaendelea kufuatilia kwa kina na kutoa taarifa ya mwenendo wa ugonjwa huu kadiri ya taarifa za ufuatiliaji zitakavyokuwa zinapatikana, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunavunja na kukatisha minyororo ya maambukizi ili kufanya ugonjwa huu pia kwa muda mfupi tuweze kuondoa ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma Daktari Ruisi Chomboko anabainisha hatua mbalimbali zilizochukuliwa na ofisi yake katika kukabiliana na ugonjwa wa Mpox mkoani Ruvuma.
Kitu cha kwanza ambacho mkoa umefanya ni kuunda timu za mwitikio wa haraka, yani kwa maana ya timu za wataalamu. Kwa hiyo timu hizo zimeundwa katika ngazi ya mkoa, lakini pia katika ngazi zote za halmashauri. Timu zetu zimeimarishwa zaidi ili kufuatilia hasa watu wanaoingia, lakini pia na timu za ndani kwa ajili ya kufuatilia wananchi wetu, kwa sababu ugonjwa wenyewe asili yake ni kuambukiza, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Afya itangulia kusema, tumeandaa sehemu za kuwatenga wagonjwa iwapo watatokea.
Hakuna dawa maalum ya kutibu huo, ni tiba za kujikinga zaidi ndizo zinazotakiwa kuliko ukasubiri upate ili ujitibu. Hapana. Kwa let us be serious, tuepuke kushikana shikana mikono, turudi kwenye utamaduni wetu ule wa kunawa tukimaliza kuzungumza zungumza kwenye mikusanyiko, kufua nguo zetu kwa haraka.
Ni taarifa yake Innocent Horomo. Sekta ya mawasiliano nchini imeendelea kuwa mhimili wa maendeleo ya kiuchumi, huku serikali na wadau wa sekta wakitekeleza miradi mbalimbali ya kuhakikisha upatikanaji wa mawasiliano kwa wote, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya 80% ya Watanzania wanatumia huduma za mawasiliano, ingawa bado kuna changamoto kwa maeneo ya vijijini. Ellen Manyangu ameandaa taarifa zaidi.
Ili kupunguza pengo hilo, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imekuwa ikishirikiana na kampuni za mawasiliano kama Airtel Tanzania ili kuhakikisha maeneo yenye changamoto ya mawasiliano yanapata huduma bora za simu na intaneti ambazo ni nyenzo muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa kidigitali, ambapo Airtel Tanzania imejenga mnara wa mawasiliano wa 4G katika kijiji cha Idete wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, hatua inayotarajiwa kuwanufaisha wakazi wapatao 7,000. Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema kuwa uwekezaji huu unaendana na azma ya serikali ya kujenga uchumi wa kidigitali kwa kuhakikisha wananchi wanapata fursa sawa za kutumia teknolojia kuboresha maisha yao, na kuwa mnara huu utafungua fursa mpya kwa wakulima, wafugaji na wafanyabiashara wa Idete kwa kuwawezesha kupata masoko mapya, huduma za kifedha na mawasiliano ya haraka na wadau wao wa biashara bila kulazimika kusafiri umbali mrefu.
Lakini kwa mapenzi makubwa ya mkoa wa Morogoro ametueleza vile vile maeneo mengine ya mkoa huu ambayo yana matatizo ya mawasiliano, na nimeshamwelekeza mkurugenzi mkuu wa mfuko wa mawasiliano wa UCSAF ayafanyie kazi, atupe taarifa tuyafikishe, kwa sababu tuna uhakika Daktari Samia nia yake ni kuiona Tanzania hii ni Tanzania ya kidigitali, na nia yake ni kuona maeneo yote yamefikishwa mawasiliano, ili wananchi hawa kama alivyosema mkuu wa wilaya, kilimo chao wanachokifanya, shughuli zao za uchumi wanazozifanya, wasisumbuke tena kuhangaika kwenda mpaka Kilosa mjini, basi na wenyewe wakae ndani ya mawasiliano, waweze kuwasiliana na wateja wao, waweze kuwasiliana na wauza pembejeo, waweze kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki zao, lakini waweze kupata mawasiliano ya kama wanavyopata Watanzania wengine maeneo yote ya taifa letu.
Naye meneja uhusiano kwa umma wa Airtel Tanzania Jackson Mbando amesema kuwa mradi huo utaongeza ujumuishaji wa kifedha kwa wakazi wa Idete kwa kuwezesha kutumia huduma za Airtel Money na kuwa tayari wana mawakala watatu wakubwa wa Airtel Money na wadogo 10 wamesajiliwa ili kuhakikisha huduma hizi zinapatikana kwa urahisi pindi mnara utakapoanza kufanya kazi, na hii itasaidia kukuza biashara ndogo na za kati, kuongeza usalama wa fedha na kurahisisha miamala ya kifedha kwa wakazi wa eneo hilo, hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi wa ndani.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kuisaidia kampuni yake ya mawasiliano ya Airtel kuhakikisha kwamba tunawafikishia wananchi mawasiliano. Leo hii Mheshimiwa Waziri, nikitaka kukupa taarifa ni kwamba kama ambavyo mkurugenzi amesema, tumezungumza na mainjinia na wameshatupa uhakika tarehe 1 mwezi wa 4 tutawasha pale na wananchi wataanza kutumia mawasiliano ya 4G. Makofi mengi wananchi. Lakini jambo kubwa ambalo tumelifanya timu yetu ya mauzo tayari mpaka leo tunavyoongea wameshapata mawakala wakubwa watatu ambao ni wakazi wa hapa hapa. Kwa hiyo ni ajira ambayo tumeitoa.
Kwa ujumla, upanuzi wa miundombinu ya mawasiliano una mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania kwa kurahisisha biashara, kuongeza fursa za ajira na kuwaunganisha wananchi na masoko mapya. Uwekezaji wa Airtel Tanzania katika Idete ni mfano wa namna ya sekta ya mawasiliano inavyoweza kuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi, hasa kwa maeneo ya vijijini. Kupitia mawasiliano ya 4G, wakazi wa Idete wataweza kushiriki kikamilifu katika uchumi wa kidigitali, hivyo kuongeza tija na pato lao binafsi pamoja na kuchochea maendeleo ya jamii na kiuchumi kwa ujumla.
Ni taarifa yake Ellen Manyangu. Baraza la Taifa la Ujenzi nchini lipo katika hatua za mwisho za kuandaa kanuni za kitaifa za ujenzi ili kukabiliana na changamoto ya ujenzi holela ambao umekuwa ukisababisha ujenzi wa majengo chini ya kiwango na kusababisha maafa. Taarifa zaidi inasomwa na Goodluck Msola.
Akizungumza mkoani Morogoro wakati wa kikao kazi kwa ajili ya kuandaa kanuni hizo, mhandisi kutoka Baraza la Taifa la Ujenzi nchini NCC Magdalena Yela amesema uandaji wa rasimu ya kanuni hizo upo tayari na umekamilika, ikiwa ni utekelezaji wa sheria iliyotungwa kwa ajili ya kusimamia taratibu za majenzi.
Kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Taifa la Ujenzi, moja kati ya kazi zake ni kuratibu na kuandaa miongozo mbalimbali ya ujenzi. Hivyo tupo Morogoro tukiendelea na kazi ya kuandaa building code, kwa awamu hii tukifanya mapitio zaidi. Ili kufanya building code kuwa ya kitaifa zaidi, baraza imeona vyema kushirikiana na wataalam kutoka sekta ya ujenzi kama vile Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Ardhi, TBA, TBS, NHC, TEMESA, Association of Architects Tanzania, lakini pia imeshirikisha taasisi za kitaaluma ikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha Ardhi na Arusha Technical College.
Kwa upande wake, mhandisi kutoka Chama cha Wabunifu Majengo nchini AAT, Mhandisi Chawi Mike amesema hatua ya kukamilika kwa kanuni hizo kutasaidia kuondosha athari za ujenzi holela usio na viwango ambao umekithiri katika baadhi ya maeneo, ambapo unaifanya kada ya ujenzi kutoheshimika na jamii na kuwa na majengo yasiyo na sifa.
Kanuni hizi zingekuwepo hapa juzi katika jengo lililoanguka pale Kariakoo, ambapo mafundi ambao hawana utaalamu zaidi Walianza kuvunja sehemu ya majengo kule chini bila kuwatumia wataalamu. Kwa hiyo kanuni hizi kama zikipitishwa, ina maana kwamba ujenzi wa holela na bila kuwatumia wataalamu utakuwa umepungua sana na kuzuia maafa kwenye majengo ambayo yanayojengwa kuanzia sasa na kuendelea.
Nao baadhi ya wadau wengine walioshiriki katika kikao kazi hicho, ikiwemo kutoka shirika la viwango nchini TBS, jeshi la zimamoto na uokoaji, pamoja na wadau wengine kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamesema katika mchakato wa uandishi wa rasimu ya kanuni hizo wamezingatia viwango na miongozo ya kitaifa na kimataifa ili kuwezesha kupata kanuni zitakazosimamia ujenzi wa majengo ambayo yatakuwa na sifa zote muhimu.
Taasisi za elimu ya vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati ni taasisi ambazo zinatoa wataalamu kuja kutumia hii kodi, na pia hizi taasisi zina walimu ambao wanatumia kodi mbalimbali huko duniani kwenye kufundishia. Kwa hiyo uwepo wao katika uundaji wa hii kodi na matumizi ni muhimu sana, na hususani katika wakati kodi imeanza kutumika, watakuwa ni ubalozi wazuri katika kuhamasisha namna bora ya kutumia hii kodi ambapo wanafunzi watamaliza kwenda kufanya kazi kwa mtaani.
Kwa building code ambayo tunaiandaa kwa sasa hivi kwa kushirikiana na watu wa NCC, kwa kiwango kikubwa inazingatia matakwa ya kitaifa ya viwango vya kitaifa na vya kimataifa, kwa sababu tumeweza kutumia applicable standard zaidi ya 520 ndani ya document yetu ya building code. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa kweli document hii imezingatia viwango vya kitaifa pamoja na vya nafikiri kwa sababu bado ndo tuko document ndio tunaianzisha upya kwa mara ya kwanza nchini mwetu. Changamoto ambayo naitarajia kuiona ni aidha ni elimu pamoja na uelewa kwa wadau wa sekta ya ujenzi, lakini pia na usimamizi madhubuti hasa kwa zile mamlaka zitakazopewa majukumu ya kusimamia hii building code kuhakikisha inatekelezwa.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Mbunge wa Handeni mjini Reuben Kwagilwa ameweka bayana kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kununua umeme nchini Ethiopia kwa ajili ya wakazi wa kaskazini, kwani ni jambo la busara ambalo limewahakikishia kuwa na umeme wa uhakika na unaenda kukuza uchumi wa mikoa hiyo na taifa. Mwandishi wetu Upendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Mbunge Kwagilwa ameyasema hayo hii leo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na uamuzi wa serikali kununua umeme nchini Ethiopia, ambapo unaenda kuimarisha suala la upatikanaji wa umeme katika mikoa ya kaskazini.
Mikoa ya kaskazini ina viwanda vingi na vyote vinahitaji umeme. Viwanda vingi, viwanda vya vinywaji, viwanda vya mbolea, viwanda vya simenti, vyote viko kule kaskazini. Tunahitaji umeme wa uhakika. Ndio maana boldly tunaipongeza serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na tunaungana nayo kwenye huu mkakati na mpango wa kuchukua umeme kutoka Ethiopia ili shughuli zetu za kiuchumi kule kaskazini zisonge mbele. Lakini msisahau, kaskazini hiyo ndio tuna bandari ya Tanga pale. Unawezaje kuendesha bandari bila umeme wa uhakika? Bandari ambayo baada ya barabara ya Handeni Kibirashi Kiteto Kondoa Singida kilomita 434 kukamilika, nchi zote kule za maziwa makuu zitatumia bandari ya Tanga. Na Mheshimiwa Rais majuzi alipokwenda kutembelea mradi ule wa bandari na uwekezaji uliofanyika, ametoa kauli kwamba bandari ile sasa itakuwa ni rasmi kwa bidhaa za mbolea, bidhaa za kilimo zote zitakuwa zinapitia Tanga pale. Tunahitaji umeme wa uhakika sisi pale. We don't need debates.
Katika hatua nyingine, mbunge huyo amewataka baadhi ya wananchi kutobeza juhudi za rais katika kuleta maendeleo ya nchi.
Sasa kama hatukuboresha habari ya huduma za umeme pale, kuna mtalii anatoka kwenye nchi ambayo toka azaliwe hajawahi kuona umeme umekatika. Halafu amekuja kutalii hapa, amelipa fedha nyingi, ametuingizia fedha za kigeni, halafu anaondoka na bad story ya habari ya umeme kukatika. What is this? Halafu kuna mtu anaona tu ni sawa aipinge tu serikali isitekeleze hiki ambacho anataka kutekeleza. Si sawa. Sisi wananchi wa kaskazini tunaoishi huko tunaelewa umuhimu wa jambo hili kufanyika. Mikoa ya kaskazini ndo mahala ambapo pana migodi mingi sana, migodi, shughuli za uchimbaji. Tanzanite inayotutambulisha Tanzania kama taifa huko duniani Iko kaskazini. Migodi yake inahitaji umeme wa uhakika. Graphite ambayo ni mbadala wa nickel ipo hapa kaskazini. Kwetu Handeni ipo mingi, graphite iko nyingi sana hapa. Na viwanda vyetu vinasuasua kwa kukosa umeme. Yuko pale mzalishaji mkubwa wa graphite God Mwanga, anashindwa kufungua viwanda vyake vile, ameshawekeza, anashindwa kuvifungua kwa sababu ya umeme.
Mikoa ya kaskazini ambayo inaenda kunufaika na umeme toka nchini Ethiopia ni pamoja na Arusha, Tanga na Manyara.
Asante sana Pendo Mangala. Watanzania wamehimizwa kutembelea vivutio vya utalii hususan mapori ya akiba ambayo yamekuwa na vivutio vingi vya asili na utamaduni, hatua itakayosaidia katika kukabiliana na changamoto ya afya ya akili pamoja na kujifunza historia ya nchi. Mwandishi wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi.
Kutokana na wananchi wengi kutokutambua vivutio vya utalii vinavyopatikana katika mapori ya akiba ikiwemo pori la akiba Wami Mbiki, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kupitia mhifadhi mkuu wa pori la akiba Wami Mbiki Diana Chambi akabainisha namna serikali inavyohakikisha wananchi wananufaika na rasilimali zinazopatikana hapa nchini.
Namna ya kipekee napenda kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea treni ya SGR ambayo kwa kiasi kikubwa imerahisisha usafiri wa wageni wetu kutembelea katika pori letu. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote ambao wanapenda kufanya utalii wa kiimani, wanaopenda kwenda kufanya ibada katika maeneo ambayo yalikuwa yakifanyika kihistoria. Tunawakaribisha sana ndani ya pori la akiba Wami Mbiki kwa ajili ya kutembelea eneo hilo na kuendelea kufanya ibada katika eneo ambalo ndugu zetu wa zamani walikuwa wakifanya.
Wadau wa utalii kutoka mkoani Morogoro wamesema uwepo wa treni ya kisasa ya SGR imeleta hamasa kutembelea vivutio vya utalii kutokana na kuwepo kwa usafiri wa uhakika.
Kwa ujumla, na washauri wa Tanzania tusipende kwenda sehemu za mbali nje ya nchi, lakini tuhamasishane katika utalii wa ndani ili tuweze kutalii hapa hapa kwetu Tanzania.
Kwa kutumia usafiri wetu wa SGR. Ni usafiri ambao umeturahisishia sana. Sisi ni wengi, tumekuja crew ya watu karibia 35 hapa. Kwa hiyo kwenye SGR imetusaidia kupunguza distance na uchovu. Tumekuwa na wakati mzuri, tumetembelea mandhari na vivutio vingi ambavyo vinapatikana hapa Wami Mbiki, na kama marafiki na ndugu na jamaa ambao tunapata muda mwingi kukaa makazini, huwa tunachoka. We need a place ya kwenda kurelax, ku have fun, ku unwind, yani tuweze kupata muda wa kuweza kupata fikra mpya na kuona mtazamo mpya katika maisha, na sehemu kama hii ndio sehemu mahususi ya kufika.
Ni taarifa yake Shukuru Materu. Zaidi ya wajasiriamali 50 kutoka kanda ya Ziwa wamepatiwa mafunzo ya namna ya kukabiliana na soko, hasa kunapotokea changamoto ya magonjwa ya mlipuko kama corona na mpox ambayo yametajwa kuathiri mauzo. Taarifa zaidi inasomwa na Goodluck Msola.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha mafunzo hayo yaliyoandaliwa na kampuni ya bia Serengeti, mafunzo yaliyofanyika katika mkoa wa Mwanza kwa kipindi cha siku mbili, Ocheki Msuva ambaye ni mkufunzi wa masomo ya biashara kutoka Bridge the Change amesema katika mafunzo hayo ambayo sehemu kubwa yamewahusisha wajasiriamali wa bidhaa za vileo, wanawake, yamejikita katika kuelimisha namna bora ya kuendana na mabadiliko ya soko la sasa, hasa biashara inapoyumba kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo magonjwa ya mlipuko.
Vitu vingi ambavyo vinazuia biashara za kina mama zisiweze kukua. Mojawapo ni changamoto za kifamilia na kijamii na kitamaduni. Katika jamii yetu, maeneo mengi wanawake sio watu ambao wamechukuliwa kwamba wanaweza kumiliki biashara na kuendesha biashara na kusimamia biashara. Kwa wakati huu mafunzo haya ambayo yanaitwa Learning for Life, Kiswahili chake tungeweza kusema kujifunza ni maisha, inalenga sana kuhakikisha kwamba kina mama hao wanakuwa na ujuzi unaostahili wa namna gani wanaweza kutunza pesa, namna gani wanaweza kutunza kumbukumbu kwenye biashara zao, namna gani wanaweza kusimamia mikopo, namna ya kulipa, namna ya kurejesha, lakini vile vile wakope wapi, kwa namna gani na kwa wakati gani, lakini wanakabilianaje na changamoto.
Kwa upande wake, mwakilishi wa kampuni ya bia Serengeti kanda ya Ziwa, Katundu Gordon, amesema maeneo ambayo mafunzo hayo yamejikita na kuweza kuangazia ni pamoja na namna ya kutunza kumbukumbu pamoja na namna ya kuendesha biashara kwa faida kwa wasambazaji wa bidhaa za vileo, hasa wanaofanya biashara na kampuni ya bia ya Serengeti.
Tunafanya mipango mingi na sio tu kutoa elimu kwa wajasiriamali, lakini tunafanya vitu vingi sana sehemu nyingine ili kuweza kugusa jamii kila sehemu. Na ukiangalia sehemu kubwa sana mafunzo haya Yamepokelewa kwa kishindo na tumepata ushuhuda huo kutoka kwa washiriki wenyewe, na sehemu kubwa kabisa wamesema kwamba imewasaidia na imeweza kuwakwamua na kuwaonesha namna gani ya kuweza kufanya biashara hasa katika kipindi hichi ambacho tunaelekea hasa kwenye msimu kwa upande wa kanda ya Ziwa. Lakini pili pia itawasaidia kwenye kufanya biashara zao kwa uhakika zaidi na kupata uhakika wa kupata faida kubwa sana baada ya kwenda kuyatumia yale ambayo tumeyapata kutoka kwenye mafunzo haya.
Nao baadhi ya wajasiriamali walionufaika na mafunzo hayo wameshukuru kwa kupatiwa elimu hiyo ya biashara, kwani wamesema itawasaidia katika kuendesha biashara zao kwa faida, tofauti na sasa ambapo wengi wao walikosa elimu kama hiyo na wakijikuta wakifanya vibaya katika biashara zao.
Kwa kweli nawashukuru sana Serengeti Breweries kwa mchango wao mkubwa kutufundisha sisi kina mama kupitia Bridge for Change. Wamekuwa msaada mkubwa sana kwa matarajio yangu ya baadaye kwenye biashara yangu. Najua nimetoka na kitu kikubwa cha kuzidi kuwa na uelewa wa kutunza kumbukumbu kwenye biashara yangu, pia kuelimisha wengine ambao hawana uelewa wa kutunza kumbukumbu kwenye biashara, pia kutafuta bidhaa tofauti tofauti kwenye duka langu, kuwa na mpangilio bora, kuwa na huduma kwa wateja ambazo ni thabiti, na pia kupigana na changamoto za kiserikali za ulipaji wa kodi, kuwa na kumbukumbu nzuri kwa ajili ya kukabiliana na matatizo ya kiserikali ya ulipaji wa kodi.
Wengi walitamani kupata fursa hii, lakini kwa sababu hatuna upeo, basi tuamini. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu natoka hapa leo hii nimejifunza kitu. Kitu cha kwanza ambacho nilichojifunza ni kwenda kufanya mawasiliano mazuri mimi na wateja wangu. Pia nimejifunza kitu kutunza kumbukumbu kwenye biashara zangu. Pia nimejifunza kitu kupitia hawa Serengeti kukua kibiashara kutoka pale nilipo kwenda sehemu nyingine.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Kampeni ya Mtu ni Afya awamu ya pili imetajwa kuchangia mabadiliko ya tabia kwa jamii katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Taarifa zaidi inasomwa na Mrisho Mapeo.
Akizungumza katika hafla ya kuhitimisha ziara za mikoani za kampeni ya Mtu ni Afya awamu ya pili iliyofanyika viwanja vya Mashujaa, Anyitike Mwakitalima, mratibu wa kampeni ya Mtu ni Afya kitaifa kutoka Wizara ya Afya, amesema kupitia kampeni hiyo inatekeleza afua 9 ikiwemo ujenzi na matumizi sahihi ya vyoo bora, unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni na udhibiti wa utupaji taka hovyo.
Matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nishati safi ya kupikia ina mchango mkubwa sana katika afya ya mfumo wa upumuaji. Unapotumia nishati safi ya kupikia unaepusha madhara mbalimbali ikiwepo maambukizi katika mfumo wa hewa, lakini vile hata katika swala zima la macho. Mtakumbuka katika baadhi ya maeneo hapa nchini wakina mama wamekuwa wahanga wale wanaokuwa na macho mekundu kutokana na moshi ambao wanakuwa wanazungukwa nao katika muda mrefu, kwa sababu tunafahamu wakina mama kwa sehemu kubwa wanahusika na masuala ya upikaji. Kwa hiyo unapotumia nishati safi inasaidia pia afya ya macho pamoja na mfumo wa upumuaji.
Kwa upande wake, balozi wa kampeni hiyo Mrisho Mpoto amesema kampeni hiyo inachangia mafanikio kwenye eneo la elimu ya afya kwa umma, ambapo imesaidia ongezeko la ujenzi wa matundu ya vyoo na kuvitumia kutoka asilimia 20 hadi asilimia 76 na kufanikisha kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu mkoani Simiyu.
Kwa kweli mimi kama balozi wa kampeni nikiri kusema kwamba naipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini naipongeza Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa uratibu mzuri wa hii kazi. Kwa hakika elimu imefika. Leo hii tunazungumzia Simiyu ambayo haina kipindupindu baada ya kampeni hii kukaa pale kwa mwezi mmoja na nusu. Leo tunazungumzia ongezeko la watu waliojenga vyoo na kuvitumia kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 76. Kwa hiyo niseme tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamaliza kampeni tukiwa na nguvu na afya tele, lakini tuwapongeze wakuu wa mikoa, tuwapongeze wakuu wa wilaya, tuwapongeze wakurugenzi wa halmashauri zote, lakini bila kusahau watendaji na wananchi wote kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wametupatia katika kampeni hii.
Naye mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava amesema kampeni hiyo imesaidia kwa kiwango kikubwa wananchi kutambua umuhimu wa kufanya mazoezi katika kulinda afya na kuepukana na tabia bwete.
Kampeni ya usafi wa mazingira zinaendelea kufanyika na hiyo ni agenda yetu ya kudumu. Kwa hiyo inawezekana pale tumedondoka kidogo, inawezekana labda wenzetu huko wametuzidi ujanja, lakini safari na sisi tutawazidi ujanja tu. Kwa hiyo tutarudi kwenye nafasi yetu. Moshi oye! Kwa sababu commitment hiyo tunayo na tumeendelea kufanya hivyo wakati wote, na Moshi tumekuwa wa pili Lakini mkoa wetu wa Kilimanjaro umekuwa watatu. Kwa hiyo tutarudi tu kwenye nafasi zetu, kwa sababu pale watakuwa tu wametushikia. Kama ambavyo watu wengine waoga wanatushikia kule kwenye ligi, lakini namba moja anafahamika kwamba ni Yanga.
Ikumbukwe kuwa kampeni ya Mtu ni Afya awamu ya pili imezinduliwa tarehe 9 Mei 2024 mkoani Pwani na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imeeleza kuridhishwa na hatua ya ujenzi wa miundombinu katika shule ya wasichana ya Geita Sekondari ambayo imegharimu shilingi bilioni 4.4. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Shule hiyo ambayo ni moja kati ya shule 26 za wasichana zinazotumia mchepuo wa sayansi nchini imejengwa katika kata Bomba Mbili, manispaa ya Geita. Akizungumza mara baada ya kutembelea shule hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo Justini Lazaro Nyamoga amesema ujenzi wa shule kama hizo unahitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali wenye moyo wa kujitolea. Pia amempongeza diwani wa kata Bomba Mbili Leonard Bugomora kwa kufanikisha upatikanaji wa barabara inayoelekea shuleni hapo pamoja na ujenzi wa kisima kirefu cha maji safi.
Kwenye hizi shule lazima kuna baadhi ya miundombinu inayohitaji wadau wengine kuunga mkono, na hapa tumefika tumekuta kweli Mheshimiwa diwani wa kata hii ametoa fedha kwa ajili ya kuchimba kisima. Hilo ni jambo la kupongeza kwanza, kwamba Mheshimiwa diwani ameunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia ni wito kwa viongozi wengine kwenye maeneo mengine kwamba hizi shule bado zina mahitaji mbalimbali ambayo viongozi wengine wanaweza kuchangia ili huduma ziweze kuwa bora zaidi.
Fedha ni nyingi zimeletwa, lakini kwa ajili ya hii shule peke yake zimeletwa bilioni 4.4.5 ambazo zimekwenda kufanya kazi kubwa kama mnavyoona. Lakini wamenipongeza mimi pamoja na viongozi wenzangu wa kata ya Bomba Mbili kwa sababu ya kazi kubwa tuliyofanya.
Kwa upande wake, naibu waziri wa TAMISEMI Zainabu Katimba amesema ndani ya kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Geita umejenga shule mpya 171, madarasa 462 na kuongeza idadi ya nyumba za walimu hadi kufikia 208.
Ndani ya miaka 4 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais ameweza kujenga shule 171 katika mkoa wa Geita. Mkoa wa Geita umepata manufaa makubwa ya kujengewa vyumba vya madarasa 462. Lakini nyumba za walimu zimeongezeka mpaka kufika 208 na bado nyingine zinaendelea kujengwa. Haya yote kwa ujumla wake ni dhamira ya dhati kabisa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufanya uwekezaji katika sekta muhimu hii ya elimu.
Aje aombe kura tena hapa Geita. Ah, msifanye hivyo jamani. Na Mheshimiwa Bugomola je? Kashamaliza. Yeye diwani mpaka anaenda kuchimba kisima cha maji. Si ndio hapo sasa? Kwa nini msumbue mtoto wa watu? Si mnampa kura zote?
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule ya wasichana ya Geita wameelekeza shukrani zao kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza miundombinu bora ya elimu ya kujifunzia.
Shukrani zangu za dhati zinaenda kwa Mama Samia. Ningependa kumshukuru sana kwa kutujengea shule karibu na mkoa wetu ambayo inatusaidia kutimiza malengo yetu mbalimbali, kwa kuweka michepuo ya sayansi ambayo inatusaidia wanafunzi wa watoto wa kike kutimiza malengo yetu, kuja kusoma na kutoa umbali mrefu wa kutoka sehemu zetu na kuja shuleni, lakini katujengea shule karibu sana na mikoa yetu. Kwa hiyo napenda kurudisha sifa na shukrani.
Kwa kweli mimi namshukuru Daktari Mwalimu Samia Suluhu Hassan kwa shule nzuri aliyotupatia, mabweni mazuri ambayo yanatusaidia sisi wanafunzi kuweza kujisomea kwa bidii kutimiza ndoto zetu.
Uwepo wa shule hizi za michepuo ya sayansi kwa upande wa watoto wa kike zinakwenda kuibua wanasayansi wengi ambao ni wanawake, lakini pia zitatoa hamasa kwa wanawake kupenda masomo ya sayansi. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa manispaa ya Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Nezia Masinde. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Na katika habari za kimataifa, Rais Trump aamuru kufungwa kwa muda kituo cha habari cha VOA.